Ukikuwa kwa nafasi, ni lazima ujue kwamba uko nyuma, usaidie mwenye ako na potential ili aweze kusaidia mtu mwingine. Lakini wewe kukiwa kiongozi, wenye wanaamuka huko nyuma ili waweze kupatia support, unawakata miguu, wewe sio kiongozi mzuri. Lakini kiongozi ambaye ako nafasi, alafu watu wengine wanauliza maswali na yeye anasema kwamba hao watu ni wabaya, wanampiga vita, huyo sio kiongozi mzuri.
Huyu mheshimiwa Kutitila amekuwa hapa akazungumza, na huyu Kutitila baba yangu ni mjomba yake. Kabla baba yangu akufe, aliniambia yule kijana Kutitila nakawa bamuramo lihoni kamubita kamusomia bulayi, lakini ile Kiswahili ameongea hapa, nimeona hiyo Kiswahili ni kama Natembeya ndiye alimwandikia asome hiyo Kiswahili hiyo. Hiyo haikuwa Kiswahili yake, lakini ameuliza maswali mzuri sana. Amesema ati mpaka tuulize Wetangula, sababu Wetangula ako namba 3 kwa hierarchy ya wakubwa wa Kenya. Wetangula amekuwa Speaker of the National Assembly mwaka moja na nusu, inaelekea mwaka ya pili. Kwa hivyo maswali yote ya Wetangula ya kutumia his position as number 3 in the country, tutauliza yeye mwaka wa 2027 kama miaka yake 5 na yangu imekwisha. Mtu ambaye anafaa kuulizwa maswali ni huyu party leader wako, huyu Eugene Wamalwa.
Simple advice niendekhela musori wase sikile kisiasa ese ndika papa wewe. Ese nichila ano khulila senichila abele khuchibana nende Didmus Barasa omusale wase ta, lakini nenye musabe heshima si utumwa, bwana Didmus Barasa, kuwa na heshima kidogo, sababu sisi tunajua mambo yamekuwa kule Kitale. Ni siasa kama hii ya wenzetu kwenda Kitale na kushambulia gavana Natembeya, kumuita majina. Hata juzi nimemwona bwana Didmus Barasa ako na TV yake anasema eti bwana Natembeya amevuta bangi mingi ya Wajackoyah, ndio sababu ameharibika kichwa.
Huyu Eugene Wamalwa alikuwa waziri kwa miaka karibu 20. Alikuwa waziri ya Justice and Constitutional Affairs. Wakati hiyo msichana hizo ndio Nancy Barasa akafukuzwa kama umbwa ati alijuna msichana mwingine ya masikio. Mwenye kuweka sahihi ni huyu waziri Eugene Wamalwa. Kutoka hapo akakuwa waziri wa maji. Hapa Chebukati kuna maji. Waziri wa maji alikuwa Eugene Wamalwa. Maji yenye sisi tuliona alilete ni ile alikuwa anatembea nayo kwa gari yake ya Dasani akikunywa. Maji yetu ingine hapa ikapotea. Amekuwa waziri wa devolution. Waziri wa devolution, ile tu maendeleo alileta akiwa waziri wa devolution ni kuleta devolution conference huko Kakamega. Ndio yule deputy governor ya Kirinyaga akaonekana ako na msichana alikuwa sijui ya kuuza hii wasichana hao wanaopakanga vitu kwa mdomo hapo kwa lodging pale Kakamega, akakuta kama ametoa lodging. Hiyo ndio maendeleo peke yake huyu waziri Eugene Wamalwa alilete.
Mimi nimefanya kwa serikali, nimezunguka Kenya hii, ninajua vile watu wanakaa. Ninajua wakati mahali sisi tunatakana kukua and we are not there. Hatuko huko, na hata ile barabara ya kutupeleka huko, sababu kungengene yota. Kenya kana kuchei wala kwa futara kuchei. Sisi tukisema hivi kuna wengine wanakasirika. Sio watu wanakasirika kwa sababu gani?
Wakati ile ingine kabla ya kura, iko pepo iliingia gavana wetu wa zamani, ikaingia Wamunyinyi, ikaingia Eseli, wakaleta mapinduzi ya kupindua uongozi wa chama ya Ford Kenya. Wale viongozi wote ambao walileta hiyo njama ya kupindua Wetangula kwa kuwa chama ya Ford Kenya, saa hii wote wako nyumbani wanachunga kahawa. Sasa gavana anatembea, you are a young man. Hiyo pepo ikikuingia uanze hiyo vita, na wewe ulikuwa regional commissioner zamani, na hiyo kazi ilichukuliwa na mtu mwingine. Sasa hii kiti yako ya gavana ya Trans Nzoia ukianguka, pengine utakuwa mtu ya kuchunga ng'ombe kwa barabara. Siko namna hiyo? Hapa ukiwa hapa kwangu, it doesn't matter the position you hold. I am the member of parliament here, hata kama wewe ni governor ya Trans Nzoia, ukipumua na roho, upumulie kwa umbali umbali, hata jirani asisikie.
Huku kwangu watu wapigangi kelele hapa, mtu anapiga kelele hapa, anapiga kelele hapo. Wananchi hawa, ile heshima ambayo wamenipatia sio heshima ambayo ya bure. Na mkiongea, mkiniongelesha vizuri, naweza maliza niongee nikae pia nyinyi muongee, lakini mkifanya hiyo maneno yenu hiyo, nitamaliza alafu nitaondoka na ni namna hiyo na kuenda.